Wito wa uwajibikaji na utoaji wa taarifa za mapato na matumizi kwa umma umetolewa na mkuu wa mkoa wa Rukwa Queen Sendiga aliyewakilishwa na katibu tawala wa mkoa huo katika ufunguzi wa mafunzo ya kuwajengea uwezo watendaji wa jumuiya na vyombo vya watumia maji ngazi ya jamii katika mikoa ya Rukwa na Katavi.
Ni jukumu lenu ninyi sasa kama wataalamu, hakikisheni ya kwamba mnapokuwa mmekusanya fedha, wapeni taarifa wananchi, tumekusanya kiasi gani, tumetumia kiasi gani, na kama kuna fedha pengine zimebaki na pengine zilizojulikana ziko wapi, na pengine sasa ikiwezekana zaidi pia tuwaonyeshe wananchi kama inawezekana bank statements, tuweze kuwa tunaongea maneno huku tukionyesha kabisa wazi kwamba ushahidi uwepo. Lakini zaidi mkiwa na maneno mengi zaidi kwenye vikao bila kuonyesha ushahidi wa wazi kuhusiana na fedha zao, ndipo inapofika sehemu wananchi na wao wanakuwa wakali katika hili, na ndipo tunapozaa malalamiko. Sasa nia ya serikali ya mkoa ni kuhakikisha kwamba huduma hii inawafikia wananchi na wananchi waweze kuridhika na hatimaye waendelee kujenga imani kwa serikali yao.
Watendaji wa RUWASA wamesema wameandaa mafunzo yaliyolenga kuwajengea uwezo watendaji wa vyombo vya watumia maji ngazi ya jamii ili waweze kutoa huduma za maji kwa ufanisi.
Kwa kupitia mafunzo haya tutaweza kuwajenga watendaji wa vyombo vya watumia maji na hatimaye waweze kutoa huduma endelevu ya maji kwenye maeneo yao, lakini vile vile maji ambayo ni safi na salama na kwa bei ambayo wanaweza wakajiendesha, lakini vile vile ni bei ambayo wananchi wanaweza wakaifurahia na kupata huduma ile kwa urahisi zaidi.
Mahali hapa katika kuleta mabadiliko makubwa na kuviondoa vyombo katika maeneo ya utendaji wa kazi kimazoea na kuvileta katika utendaji ambao unatakiwa uende katika systematic way ili waweze kufanya kazi katika njia iliyo thabiti.
Kwa upande wao, watendaji wa vyombo vya watumia maji wamesema baada ya mafunzo hayo wanatarajia kuimarika katika utoaji wa huduma bora za maji kwa jamii.
Tulikuwa na changamoto katika masuala ya uandaaji wa mipango biashara, mipango ya bei za maji na mipango ya bajeti. Kwa hivyo tunatarajia kutokana na haya mafunzo tunayoyapata, baada ya mafunzo hayo tutakuwa tayari na uelewa wa uandaaji wa mipango biashara, mipango ya bei za maji, lakini pia na uandaaji wa bajeti za maji. Kwa hiyo tayari tutakuwa tumeondoa changamoto hiyo katika sehemu zetu za utoaji huduma ya maji ngazi ya jamii.
Katika mafunzo haya ambayo tunajifunza leo ya mpango biashara pamoja na bajeti, mafunzo hayo tutakapoyapata ndani ya siku 7, tutakaporudi katika sehemu zetu za kazi, tutaondoa changamoto kubwa kwa wanajamii, kwa sababu kile tulichokipata huku tutaenda kufundisha na wanajamii. Kwa hiyo tutaondokana na ule mgogoro wa kuwa mmetupangia bei kubwa alafu uendeshaji unakuwa ni mdogo.
Mpango biashara ilikuwa ni namna ya uandaaji wa bei. Sasa tumekutana hapa kwenye mafunzo ili tuwe na uelewa pamoja. Kwa hiyo naamini baada ya mafunzo haya sasa tukirudi sehemu zetu husika, tutakuwa tumeshapata uelewa wa kutosha na namna ya uandaaji kwa usahihi zaidi.
Ni mambo matatu ambayo tunatarajia baada ya mafunzo haya. Kwanza ni mkataba wa huduma kwa wateja ambao sasa utaboresha huduma ya maji baina ya chombo na mteja. Lakini jambo la pili ni katika ubora wa maji, kwa maana ya kuhakikisha vijijini vyombo hivi vya watoa huduma ngazi ya jamii vinatoa maji safi na salama. Lakini jambo lingine la tatu ni namna ya uchangiaji wa huduma hiyo itakayokuwa inatolewa na chombo, ambao sasa chombo kitaandaa mpango kazi ambao utaainisha gharama za uendeshaji na kiasi gani kiweze kutozwa kwa wananchi, ambayo itakuwa katika kimaandishi.
Mafunzo ya siku 7 yanayoendeshwa na RUWASA yakiwashirikisha watendaji wa jumuiya na vyombo vya watumia maji ngazi ya jamii katika mikoa ya Rukwa na Katavi yatasaidia kuimarisha na kuboresha utoaji wa huduma za maji katika maeneo ya vijijini.